Habari za wakati huu, mambo vipi? Natumaini uko mzima wa afya na unaendelea vizuri kabisa. Karibu sana tena katika chaneli yangu ya YouTube kwa jina naitwa Godlove. Leo bwana nipo Dar es Salaam, na kwa hiyo leo bwana nipo center kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ndo city center. Hapa ndo city center, ndio mjini kabisa Dar es Salaam, ndio kwenye mji wenyewe. Na maeneo haya bwana ndio moja ya maeneo kongwe kabisa ya mjini Dar es Salaam hapa. Hapa ndio moja ya maeneo kongwe kabisa mjini Dar es Salaam. Kama unavyoona, unaona majengo mbalimbali marefu. Majengo yote marefu ya Dar es Salaam yanapatikana maeneo haya. Yaani haya ndio kuna majengo marefu sana na maofisi mengi yapo maeneo haya. Kama unavyoona hapo ndio huyo mnara wa askari. Ukifika hapo ndio umefika, inaonyesha umefika center ya mji wa Dar es Salaam, ndio roundabout ya center ya mji wa Dar es Salaam. Na kama unavyojua Dar es Salaam imetokana na neno Dar es Salaam ambalo ni neno la Kiarabu, maana yake ni place of peace au sehemu ya amani au mahali pa amani. Na kama lilivyo jina lake, Dar es Salaam ni mahali pa amani, ni mahali pa amani, watu wanaishi kwa amani na uhuru kabisa bila shida yoyote kabisa. Hilo unaloliona ni kanisa la lipo pale la Kilutheri, ni kanisa kongwe sana hilo. Ni moja ya makanisa kongwe sana, limejengwa mwaka 1898, lina zaidi ya miaka 120 hilo kanisa. Kwa hiyo ni kanisa kongwe sana, ni moja ya majengo vivutio vya kufika Dar es Salaam. Ya, na kama unapoona mitaa hii ni mitaa ya hiyo, hii mitaa ya nani ya Pamba, huo ni mtaa wa Pamba, lakini huko kote tunapoona kule mbali na kuna feri, kuna Kigamboni kule unaiona kwa mbali, ile ni Kigamboni na bahari yale na hapo unaona kuna majengo mbalimbali hapo hapo unayaona. Na kama unavyoona yale majengo yaliyoko yale hizo Twin Tower hizo ni za BOT. Kwa hiyo hiyo ndio Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ndio city center hapa, ndio makao makuu ya mji wa Dar es Salaam hapa. Ndio makao makuu ya mkoa wa Dar es Salaam hapa. Na huu ni mji mkubwa, ni jiji kubwa kuliko yote Afrika Mashariki na Kati. Na vile vile ni jiji la saba kwa ukubwa Afrika. Kwa hiyo ni upo sehemu, ukifika Dar es Salaam umefika sehemu, umefika Afrika kwa ujumla. Ukifika Dar es Salaam bwana umefika Afrika. Na population ya Dar es Salaam ni zaidi ya watu milioni 6. Hapa kuna zaidi ya watu milioni 6 Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo ni jiji kubwa, ni jiji kubwa, ni jiji kubwa sana. Kwa hiyo ni jiji ambalo kwa hapa center, hapa ni center tu, lakini ni jiji limesambaa sana na kila sehemu kumejengeka. Ukienda kila sehemu kumejengeka, watu wamejenga. Kwa hiyo sio sehemu ndogo sana, sio sehemu ndogo sana. Kwa hiyo kama hapo unavyoona, unaona majengo mbalimbali. Kuna majengo unaona BOT, kuna hiyo barabara ya Samora unaiona. Kwa hiyo hapo unapata view nzuri ya center ya mji wa Dar es Salaam. Unapata view nzuri ya center ya mji wa Dar es Salaam hapo kuangalia. Na kwa historia Dar es Salaam bwana ilikuwa founded na sultani mmoja alikuwa anaitwa Majid bin Said, alikuwa ni sultani wa Zanzibar, na ilikuwa kati ya mwaka 1865 hivi na kuendelea ndio ilianza kuwa kutengenezwa, ilikuwa founded Dar es Salaam. Na tokea hapo walivyokuja Wajerumani pia wakaifanya Dar es Salaam kama kuwa sehemu ya utawala wao na kama ilikuwa center ya utawala wao, na vile vile ilikuwa ni kama commercial sehemu ya mji wa biashara kwa Wajerumani. Kwa hiyo na ndio maana unaona kuna pia walijenga kanisa hilo la Azania Front na walifanya vitu vingi sana Wajerumani hapa katika jiji la Dar es Salaam hapa. Lakini pia tunapata uhuru bwana, jiji la Dar es Salaam ndio lilikuwa makao makuu ya nchi. Lilikuwa makao makuu ya nchi, lakini baadaye wakalihamisha mwaka 1974 ilihamishwa kwenda ikahamishiwa makao makuu ya nchi ikahamishiwa kwenda Dodoma. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hivyo vyote vimechangia mpaka leo unavyoona mji wa Dar es Salaam umesimama hivi. Na ni mji wa kibiashara kwa Tanzania, ndio mji unaongoza kwa kibiashara. Kwa hiyo unaona kwamba ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo ukifika Dar es Salaam ndio umefika Tanzania bwana. Ukifika Dar es Salaam ndio umefika Tanzania, umeiona Tanzania. Yaani hapa ndio kuna maendeleo yote ya Tanzania unayaona hapa. City Center hapa unapopaona hapa papo wilaya ya Ilala. Hii ni wilaya ya Ilala, lakini Dar es Salaam bwana ina wilaya 5. Kuna wilaya hii ya Ilala, Kuna wilaya ya Temeke, kuna wilaya ya Kinondoni, kuna wilaya ya Ubungo na kuna wilaya ya Kigamboni. Kwa hiyo ziko wilaya tano Dar es Salaam hapa. Na wilaya zote, kila wilaya utakayoenda imejengeka na ina watu wengi wa kutosha, kwa sababu population nzima ya Dar es Salaam ni zaidi ya 6 million people wanakaa hapa Dar es Salaam, ambayo hiyo kwa sasa hivi inaweza ikaenda hata milioni 8. Tunasubiri sensa hii ya mwezi wa 8 tuone itakuwa ina watu wangapi. Na kingine bwana, Dar es Salaam bwana, kabla ya kuitwa Dar es Salaam, kabla yule Sultan Majid bin Said kuupa jina Dar es Salaam, jina Dar es Salaam ilikuwa inaitwa Mzizima, Mzizima, na maana yake ilikuwa inaitwa kama healthy town, yani mji wenye afya. Sasa sijui wananchi wake walikuwa na afya sana au sijatambua. Lakini hii ndio historia fupi ya jiji la Dar es Salaam, na leo nimeamua kushare na wewe katika hapa katika makao hapa katika City Center, au ndo makao makuu ya jiji la Dar es Salaam. Hapa ndio mjini kabisa, ukifika hapo umefika. Haya, nakushukuru sana na natumai umeenjoy hii video. Zaidi nakuomba subscribe katika channel yangu, maana yake ndio njia kubwa ya kunipa support mimi na kunisaidia ili tuendelee kushare video nyingi pamoja na kutembelea maeneo mengi. Mpaka wakati mwingine tutaonana video nyingine, na kushukuru sana zaidi na kusihi sana endelea kufuatilia na kusubscribe katika channel yangu na kuweka notification on kila ninapoposti video ili iweze kukufikia. Nashukuru na asante sana. Bye.